Na kinyume cha maneno haya ni ile hadithi aliyoipokea Imam Muslim, hadithi ya Abi Dharr Jundub ibn Junadata radhiyallahu anhu, anasema Abu Dharr, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Aba Dharr inni araka dha'ifan wa inni uhibbu lak ma uhibbu li nafsi fala tawallayanna mala yatim. Abu Dharr radhiyallahu anhu anasimulia akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, inni araka dhaifan, hakika mimi nakuona wewe ni mdhaifu, wa inni uhibbu lak, angalia maneno, wa inni uhibbu lak ma uhibbu li nafsi, na mimi nakupendelea wewe yale ninayoyapenda kwenye nafsi yangu. Hivyo fala tawallayanna mala yatim, usije ukasimamia na kutawala mali ya yatima. Hayo Mtume ameyasema kwa udhaifu ambao ameuona kwa Abi Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu, kwa sababu yule ambaye atafanya uzembe au hatosimamia mali za mayatima kama ambavyo ameelekeza Allah tabaraka wa taala, hiyo ni sababu ya kuwadhulumu mayatima, na ukiwadhulumu mayatima ni sababu ya kuingia katika moto wa Jahannam. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Angalia Allah tabaraka wa taala anasema, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale ambao wanakula na kutumia mali za mayatima kwa dhulma, innama, hakika si vingine, yakuluna fi butunihim nara, wanakula katika matumbo yao moto, wasayaslauna sa'ira, na watauingia moto wa Jahannam wa sa'ir. Falamma kariha an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam sharra al-adhab hadhara minha Aba Dharr, alimtahadharisha Abu Dharr pindi ambapo Mtume hakupenda shari ya adhabu kama hii imfike kwenye nafsi yake, akaichukia na akamtahadharisha Abu Dharr asije akaingia kwenye sababu zitakazompelekea kuadhibiwa na Allah tabaraka wa taala. Je, sisi tuko hivyo? Wewe kuna shari ngapi unazijua na uko kimya, na unajua kabisa kuna Muislamu kadha wa kadha yuko katika shari wala haumzindui. Wewe utakuwa umeuvunja msingi huu aliousimika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.